Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV tuweze kufahamu faida za ceiling board ikiwemo ndani ya nyumba yako. Kipindi hewani sasa hivi ni Nyumba. Subscribe sasa kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali zinazohusiana na mazingira yetu ambayo tunakuwa tukiishi. Kuna faida lukuki sana pindi ambapo unaamua wewe mwenyewe kuweka ceiling board ndani ya nyumba yako, kwa sababu haiboreshi tu muonekano wa nyumba yako, bali kuna vitu vingi sana unakuwa ukivizuia, lakini pia kuna mazingira ambayo yanakuwa ni ya faida sana unakuwa umeyatengeneza katika nyumba yako pindi ambapo kunakuwa na ceiling board juu. Hata kama umetoka kumaliza basi ujenzi, pindi ambapo utaweka ceiling board na kuamua kuhamia katika nyumba yako, kunakuwa na mazingira ambayo ni mazuri zaidi unakuwa umeyatengeneza, lakini pia kuna aina fulani ya usalama unakuwa umeiweka katika nyumba yako, ambapo moja kwa moja unaweza ukahisi ya kwamba labda tu ukiweka ceiling board ndani ya nyumba ni kuboresha muonekano, lakini ziko faida lukuki pindi ambapo unaamua kuweka ceiling board. Moja ya faida basi ni kwamba unakuwa unatengeneza mazingira ya usafi wa nyumba yako. Ina maana nyumba yako unakuwa unaipa asilimia kubwa ya usafi, na hii sio katika hali ya muonekano, bali ni katika ya kuweza kukinga. Kuna baadhi ya uchafu ambao unakuwa ukitoka nje, yani tunasema mfano kama vile vumbi ambalo linatokana na upepo nje kuweza kupuliza kwa kasi, na lile vumbi pindi ambapo linakuwa likipaa, ama tunasema pindi ambapo linakuwa likisafiri na upepo, moja kwa moja inakuwa na urahisi wa kuweza kuingia ndani. Kama hakuna ceiling board, basi moja kwa moja itatua hadi ndani kabisa na mazingira ambayo unakuwa unalala, kwa sababu ukiacha mazingira wazi ya juu ya paa, ina maana kwenye paa kule wakati wa ujenzi kuna nafasi ambayo huwa inaachwa, na nafasi hiyo inajulikana kama sehemu ya kupumulia nyumba. Sasa kama hizo sehemu zitakuwa ni wazi bado na ndani haujaweka ceiling board, ama tunasema hii ceiling board, itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kuzuia hili vumbi ambalo linakuwa likisafiri na upepo pindi ambapo labda kunakuwa na kimbunga ama upepo fulani mkali ambao unaambatana na vumbi kali na takataka nyingine nyingine. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ndani ya nyumba yako umefanya usafi kwa muda fulani, lakini ukaja kukuta kuna vumbi la kutosha sana katika vyombo, katika mazingira ya kitanda ama sehemu ya kulalia, na hii ni kwa sababu nyumba tu juu imekosa ceiling board. Lakini panapokuwa na ceiling board, basi mazingira ya kuwa na vumbi ndani ya nyumba basi kunakuwa na ugumu kidogo, ama kunakuwa na utata vumbi kutoka nje na kuingia ndani. Lakini pia unakuwa umeweka usalama wa wadudu wabaya ambao wanaweza wakapanda katika nyumba, lakini pia na kuingia ndani. Ni kwamba wanaweza wakakutana na ceiling board basi wakashindwa moja kwa moja kufikia hadi sehemu ambayo unakuwa umelala ama sehemu ambayo unakuwa unaishi ndani ya nyumba. Kuna wadudu mfano kama vile siafu, hawa tunasema ni wale wadudu ambao wanakuwa ni wa msimu, kwa sababu kuna wakati unakuta wanakuja na kupanda katika kuta za nyumba. Sasa kama kunakuwa wazi juu, ni kwamba moja kwa moja wanaweza wakakufikia hadi ndani. Lakini pia kuna wadudu wengine wengine ambao wanakuwa ni hatarishi. Lakini licha ya hivyo kuna popo. Pindi ambapo juu kutakuwa ni wazi, basi kuna urahisi sana wa popo kuweza kuishi ndani na kukuchafulia mazingira yale ya ndani kwa sababu ya huo uwazi ambao unakuwa umeachwa juu ya bati. Lakini pia kuna viumbe kama vile nyoka, pindi ambapo watapanda basi na kuweza kuingia ndani ya nyumba, kwa sababu tayari juu kule kuna makenchi. Yale makenchi yatakuwa yanamwezesha yeye kuweza kutambaa kwa urahisi sana. Kwa hiyo pindi ambapo kutakuwa hakuna ceiling board, basi kuna wepesi wa huyu nyoka kuweza kufikia wewe pindi ambapo unakuwa umeishi ndani ya nyumba ama unaendelea na kazi zako na shughuli zako ndani ya nyumba kama hakuna ceiling board. Lakini pia unakuwa umezuia mazingira yale ya panya kuwepo ndani, kwa sababu panya wanapata urahisi sana pindi ambapo kunakuwa na uwazi juu ya nyumba. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwazi, ni kwamba utakuwa umewapa mazingira rahisi mno ya kuweza kuishi ndani ya nyumba yako, kwa sababu hata kama ikitokea labda umeingia, basi wanapata urahisi kuweza kukimbilia juu ya paa na wanatengeneza makazi huko juu ya paa, kitu ambacho pia kitakuwa na usumbufu kwako pindi ambapo unakuwa ukiishi katika mazingira yako ya ndani. Hata mazingira yako ya usafi kidogo yanakuwa ni hafifu, ama tunasema yanakuwa ni kwa uhaba kwa sababu ya mazingira ya namna hii. Unakuta umefanya usafi wako, mara vumbi, mara kuwepo kwa panya. Lakini licha ya hivyo kunakuwa labda na buibui. Ni tofauti na mazingira ambayo kunakuwa na ceiling board. Buibui huwa wanachukua muda mrefu sana mpaka kuweza kujitokeza ama kuweza kuishi katika mazingira ambayo kunakuwa na ceiling board. Kwa hiyo Ni muda mrefu sana hadi kutengeneza utando na vitu vya namna hiyo. Lakini pindi ambapo kunakuwa ni wazi, basi buibui kutengeneza utando na kuuning'iniza katika mazingira ya zile mbao ambazo zinakuwa zimetandikwa kwa ajili ya bati, basi kunakuwa na urahisi sana. Kwa hiyo unakuta buibui ni wengi sana kwa sababu pia ya mazingira yanakuwa yanawasupport. Lakini kama kunakuwa na ceiling board, basi unakuta kuna ugumu mkubwa sana wa buibui kuweza kutengeneza mazingira yake ya kuweza kuishi. Kwa hiyo wanachukua ni muda sana, lakini pia wanakuwa ni kwa uchache mno, kitu ambacho unaweza ukawakabili katika swala zima la usafi. Lakini pia moja ya faida kubwa ya ceiling board huwa inasaidia kuweza kupunguza kiwango cha sauti kusafiri, ama tunasema ni sound proof ya aina yake, kwa sababu kuna muda unaweza ukawa umetulia ndani, unahitaji labda uongee na mtu wako vitu vya siri, labda tuseme ni mpenzi wako, ama labda unataka kuongea kwenye simu yako vitu ambavyo vinakuwa ni vya siri. Pindi ambapo juu kunakuwa ni wazi, yani hamna ceiling board, basi kunakuwa na urahisi sana wa mtu labda wa chumba cha pili ama mazingira ya nje kuweza kusikia kile kitu ambacho unakuwa unaongea, kwa sababu sauti inakuwa na urahisi wa kuweza kusafiri na kumfikia mtu mwingine anayekuwa mbali kidogo labda na wewe. Lakini pia licha ya hivyo, kuna zile sauti ambazo zinakuwa zinatoka nje, ama inaweza ikawa ni vitu labda kuanguka juu ya bati, ama inaweza ikawa ni mazingira yale ya mvua kunyesha, basi kiwango cha kelele basi kinakuwa ni kidogo pindi ambapo kunakuwa na ceiling board. Inasaidia kidogo kupunguza kelele ambazo zinatokana na mazingira fulani, labda ni mvua, ama labda ni kitu kimeanguka juu ya bati, ama labda kuna kitu labda kinakimbia juu ya bati, mfano kama vile panya na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira ambayo kelele ile inakuwa imepunguzwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia haitosikika sana lakini pia inategemea na aina ya ceiling board. Kuna ceiling board nyingine ambazo zinakuwa ni nzito, zenye kuzuia kabisa kelele ambayo itakuwa labda iko juu ya bati kuweza kusikika hadi ndani ama kusafiri kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kunakuwa na faida lukuki sana pindi ambapo kunakuwa na ceiling board ndani ya nyumba katika masuala mazima ya kuhifadhi siri ambazo unakuwa ukiongea labda na mtu wako, ama labda unakuwa ukiongea labda katika simu na mazingira ya namna hiyo. Lakini pia ceiling board inasaidia katika swala zima la kuweza kupunguza gharama ya umeme, kwa sababu ceiling board unapokuwa umeitandaza juu, lakini pia kuna ulazima wa kuweza kuipaka rangi, na rangi ambayo kwa asilimia kubwa wengi huwa wanaipaka basi huwa inakuwa ni nyeupe, kitu ambacho inasaidia sana kuweza kufanya mwanga wa ndani kuwa angavu zaidi, ama tunasema kuweza kusambaa kwa sababu unakuwa ukiakisiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ndani unakuta panaonekana kuna mwanga wa kutosha, hata kama taa ambayo unakuwa umeiweka inakuwa na wati chache, ama tunasema ina wati ndogo. Kwa hiyo mwanga unakuwa ukisambaa vizuri sana ndani ya chumba. Lakini pia ceiling board ina faida ya kuweza kutengeneza mazingira ya hali ya hewa ya ndani. Hii ina maana hata kama nje kuna harufu fulani, labda kuna kitu labda kimekufa karibu na mazingira ya nyumba yako, labda tuseme we mwenyewe hauwezi kubainisha, labda hutambui kama kwenye mazingira yako kuna kitu ambacho kinazalisha harufu mbaya, labda kimekufa, au labda kuna choo karibu na mazingira ya nyumba yako, basi hewa ambayo itakuwepo ndani itakuwa iko vizuri zaidi, ni tofauti na juu ya bati lako kuwa wazi, kwa sababu hewa hiyo inakuwa ikitoka nje inaingia ndani kiurahisi sana. Lakini panapokuwa na ceiling board, basi moja kwa moja hali ya hewa ya ndani inakuwa ni salama, ama tunasema haichafuliwi kiurahisi. Labda pale ambapo utaamua kuacha mlango wazi ama kufungua madirisha yawe wazi, ndipo utaruhusu hali hiyo ya hewa ya tofauti ambayo inakuwa ni chafu kuweza kuingia ndani. Lakini panapokuwa na ceiling board, basi unazuia hali ya hewa ambayo inakuwa ni chafu kutoka nje kuingia ndani. Lakini pia huzuia kiwango kikubwa cha joto kuweza kuingia ndani, kwa sababu pindi ambapo kunakuwa ni mchana, jua linapokuwa ni kali ama limewaka kwa muda mrefu, basi mara nyingi bati huwa ina asili ya kupata moto sana ama joto kali. Kwa hiyo pindi ambapo patakapokuwa ni wazi, basi moja kwa moja joto hata ndani ya chumba litakuwa ni kali zaidi. Lakini kama kunakuwa na ceiling board, basi unakuwa umeweza kuzuia lile joto kuweza kusafiri ama kuweza kufikia hadi sehemu ambayo unakuwa unaishi, hasa hasa ndani ya chumba chako ama ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo ule uwazi kati ya bati pamoja na ceiling board unakuwa unawezesha kuweza kupunguza yale makali ya joto hadi kuweza kufikia wewe. Labda Kuwe na sababu nyingine ambazo zitapelekea joto kuwa kali ndani ya nyumba, mfano kama vile kuwa karibu na mazingira labda ya ziwa ama kuishi maeneo karibu na bahari, kwa sababu mazingira hayo yanakuwaga na joto sana hata kama umeweka ceiling board ndani ya nyumba. Na hii ni kwa sababu wakati wa usiku ziwa linapopoa ama labda bahari inapokuwa ikipoa, kuna ule mvuke ambao unakuwa ukisafiri kwa njia ya hewa ambao unakuwa ni wa moto. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira ya joto zaidi, lakini pia unakuta kuna mbadilishano wa hali ya hewa kati ya nchi kavu na baharini, kitu ambacho kinasababisha kuwepo kwa joto sana sana. Kwa hiyo usije ukawa unaishi labda mazingira ya Dar au kanda ya ziwa, karibu kabisa na ziwa, ukawa unaona kuna mazingira ya joto sana kwa wakati fulani, ukahisi ya kwamba ceiling board ambayo umeweka labda haisaidii chochote. Inakuwa inasaidia, lakini kwa sababu ya mazingira hayo unakuwa umekaa karibu na vyanzo vya maji ambavyo jua unakuta linakuwa likipiga kwa muda mrefu, lakini pia kunakuwa na kuchemka kwa mazingira hayo, basi moja kwa moja unakuta inasababisha joto pindi ambapo kunakuwa na mbadilishano kati ya ziwa ama bahari pamoja na nchi kavu, na hivi kitaalamu vinajulikana kama sea breeze ama land breeze, ambavyo huwa vinatokea wakati wa mchana ama wakati wa usiku. Kwa hiyo mazingira ya namna hii pia kunakuwa na ugumu wa kuweza kuzuia joto hata kama ndani umeweka ceiling board. Lakini kama ni mazingira ya kawaida, hamna ukaribu na vitu vya namna hii, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kukinzana na joto ambalo linatokana labda na bati kuweza kupigwa na jua kwa muda mrefu na mazingira ya namna hiyo. Lakini pia moja kati ya faida kubwa ya ceiling board ni kwamba inakuwa ikikupa mrejesho ama inakuwa ikikupa taarifa, ama tunasema inakuwa ni kama kioo cha taarifa pindi ambapo bati linakuwa na tatizo. Inaweza ikawa labda bati limetoboka, labda wewe haujaweza kutambua mapema, na hii labda ni kwa sababu ya kipindi kirefu cha msimu fulani, labda kama ni wa jua ama kama ni wa kuwa na hali ya utulivu, basi labda bati ilitoboka katika mazingira namna hiyo, hukuweza kutambua, labda inatokana labda na kupata kutu sana, ama kuna kitu labda ambacho kilianguka juu ya bati kikasababisha itilafu ndogo katika bati kuweza kutoboka. Lakini unapofika msimu ule wa mvua, kama bati itakuwa imetoboka ama kama bati itakuwa imepata shida, utaweza kuona kwenye ceiling board yako kuna mabadiliko. Kwa hiyo moja kwa moja utaweza kugundua ya kwamba kwenye bati kuna tatizo, lakini pia utakuwa umekinga mazingira yako ya ndani yasiweze kuharibiwa, mfano kama vile labda maji kuweza kukutana na vyombo vya umeme, ama inaweza ikawa ni studio ambayo umehifadhi labda tuseme vile vitu ambavyo vinakuwa havihitaji kabisa kuweza kugusana na maji, yawe ni ya kuvuja ama yawe ni ya kutoka nje. Panapokuwa na ceiling board, basi moja kwa moja unakuwa umekinga. Lakini pia kuna zile mvua ambazo zinakuwa zina upepo, na ukizingatia nyumba nyingi sana zinakuwa zinaachiwa uwazi kwa juu kwa ajili ya nyumba kuweza kupumua. Pindi ambapo mvua hizi zinakuwa zikiambatana na upepo, kunakuwa na urahisi wa maji kuweza kuingia ndani moja kwa moja kama kunakuwa hakuna ceiling board. Kwa hiyo kama inakuwepo hii inakupa mrejesho pindi ambapo bati linakuwa na tatizo, lakini licha ya hivyo pia inakinga haya maji ambayo yanaweza yakavuja kutokana labda na bati kupata itilafu kuweza kufikia moja kwa moja katika mazingira ambayo yanahitaji usalama zaidi, ama maji yasiweze kugusa zaidi zaidi mazingira yale ya studio. Vyombo vile vya umeme ambavyo vinakuwepo studio huwa havihitaji maji, ama vyombo vingine vya matumizi ya ndani ambavyo vinakuwa ni vya umeme havihitaji kuweza kugusana na maji. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Subscribe tuweze kukutana katika kipindi kizuri tena, tuweze kukutana katika kipindi kingine cha nyumba, lakini pia tutakuwa tukielezana faida mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo pengine hukuzania kwamba kama inaweza ikawa hivyo katika nyumba, lakini pia tutakuwa tukikuletea vitu tofauti ambavyo we mwenyewe utajifunza kutokana na mazingira fulani ya nyumba. Nikutakie kila laheri, niseme asante, tuendelee kuwa pamoja kila wakati.